Kutemwa kwa kocha wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars Bobby Williamson kumesababisha shirikisho la kandanda nchini kujiingiza katika madeni kwa mara nyingine tena. Bobby Williamson ameishtaki shirikisho la kandanda nchini FKF kwa kuhepa kumlipa mshahara pamoja na marupurupu yake.
Bobby Williamson has gone to the tribunal and opened a case against us, 30 million, 40 million shillings, 40 million shillings case. And we shall obviously proceed and respond about it. It's at the tribunal, which is a good thing. We look forward to discussing with ministry about how we can close that case and compensate him where it's possible.
Aidha, shirikisho lina deni la kocha wa zamani wa Harambee Stars Adel Amrouche. Hata hivyo, mwenyekiti wa shirikisho la FKF amedokeza kwamba mazungumzo baina ya FKF na Adel yangali yanaendelea vyema.
Adel Amrouche took us to FIFA, and the case is 130 million shillings. I'd like to mention that we have open discussion with Adel Amrouche about this matter, and it's been going well. We have a couple of options on the table that we're looking at with him. I am in discussions with government today and tomorrow in terms of compensating him and closing that case.
Kampuni ya kupeperusha hewani michezo MPN Silver ambayo iliingia ubia na FKF mwaka uliopita pia imeishtaki shirikisho kwa kukiuka mkataba. Kampuni hiyo ilitia saini mkataba wa miaka 5 wa shilingi milioni 252, lakini shirikisho likakata mkataba huo kighafla. Shirikisho linapania kulipa madeni hayo.
And Silver are in discussions with us. They have demanded from us quite a lot of money for breach of contract. It is the single biggest contract that is a headache for us. We are in discussions again with them to see how we can come up with a compromise position for the past and the things that happened with them. And I like to say that that is one thing that keeps me awake at night, because we like to close these cases that are pending. We have got another 9 cases in court demanding money from us. A couple of guys have some auction orders on us. The beauty is that the federation belongs to no one.
Haya yanajiri wakati ambapo shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA likiongeza mgao wake wa fedha kwa mashirikisho ya kandanda ulimwenguni. Sasa mgao wa Kenya kutoka FIFA umepanda kutoka shilingi milioni 25 hadi shilingi milioni 125.
Getting more does not mean that we're going to get more to do what we want with. The process of compliance at FIFA now is very high. If you're given money for youth football, that money has to go into youth football. You cannot use it for anything else. $500,000 of this will go into administration and basically taking care of the federation and certain programs of the federation. $750,000 of this must go directly into selected or elected development projects.
Fedha hizo zitasambazwa kwa kipindi cha miaka 4 ijayo.